Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naomba mtu mmoja afungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Okay. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alikuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata ilipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, bali aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaongea sana, nitaongea kwa kifupi. Sitaenda mbali sana ndugu yangu hapo. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Haleluya. Tunaona pale Yesu Kristo alivyoondoka alituachia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya Yesu Kristo kuja na kuondoka, Roho Mtakatifu ndo amechukua nafasi ya Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na kwa sababu msaidizi, swala la msaidizi ni swala pana sana. Kwa mfano, mama aposto na aposto, mama aposto ni msaidizi wa aposto.
Sasa simpige makofi.
Kuna vitu vingine aposto hawezi kufanya, lakini mama aposto anamsaidia kufanya. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida kuna vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvifanya, anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo kwa akili za kawaida, kwa mawazo ya kawaida na kwa namna ya kawaida mwanadamu hawezi kufanya. Ndio maana kwa neno anasema kwamba basi yatupasa yeye aweze kufanya mambo makubwa sana. Kwa kadri nguvu itendao kazi ndani yetu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anatupa nguvu. Kwa Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho Mtakatifu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, tumpigie Yesu makofi. Safi sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Yohana 14 mstari wa 26.
Yaani leo na watumishi tunapigwa mistari. Okay. Yohana
14 mstari wa 26.
Yohana 14.
Lakini yule msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye atatufundisha na kutukumbusha yale Mungu ambayo ametuagiza. Lakini pia ukisoma kwenye Matendo, Roho Mtakatifu anaonyeshwa tena kama nguvu. Amen. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu si msaidizi tu, ni kama partner wa kila kitu kwenye maisha yako.
Yes. Hallelujah.
Yaani katika kila jambo, kila kitu, partner wako ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Roho Mtakatifu, tukimzungumzia Roho Mtakatifu anagusa sehemu nyingi sana.
Lakini ndiye tulioachiwa sisi kwamba katika kila nyakati yeye atuongoze na yeye atukumbushe. Kwa hiyo nikizungumzia Roho Mtakatifu ni somo pana sana, ila Roho Mtakatifu inatosha kusema Roho Mtakatifu ni nguvu yetu sisi, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, Roho Mtakatifu ni partner wa maisha yetu na partner wa kila kitu kwenye maisha yetu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Isiwe mhubiri, Mungu awabariki.
Unaweza tu ukaendelea nikakaa pale. Oh my God. Sasa mbona sina cha kufundisha? Jamani. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu. Godi niongeze kidogo tena. Tumejifunza juu ya Roho Mtakatifu. Na kitu kikubwa ambacho naamini tumekipata kwa haraka haraka ingawa tunaendelea, Roho Mtakatifu kama alivyosema Kastori ni partner. Unajua partner, mwenzako, yani ni mtu wa karibu yako kuliko mtu yoyote. Siku ya kwanza ambayo ulifanya maamuzi ya kusema sasa leo nimeamua kumpokea Yesu, nimeamua kuokoka. Yale maneno unajua tunayatamkaga, lakini katika ulimwengu wa roho yanafanyaga mapinduzi makubwa sana. Unaposema nimekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, karibu Roho Mtakatifu ukae ndani yangu, ukafanye makazi ndani yangu. It means katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anakuwa active ndani yako, anakuja anakaa karibu yako hivi kuanzia ile siku ya kwanza. Na anapokuja kukaa karibu yako hivi ni standby kwa ajili ya kukuongoza katika kila kitu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema leo nimempokea Yesu, nimeokoka, kwanza kile kitendo cha imani cha kusema nimeokoka na nimempokea Yesu, katika ulimwengu wa roho direct unaanza kupewa wajibu. Haleluya. Haleluya. Unaanza kupewa wajibu kwamba umeshampokea Yesu. It means umeshachukua kijiti cha yale aliyoyafanya Yesu, kwamba sasa Yesu niachie hiyo kazi, mimi naingia ulingoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kazi uliyokwisha kuifanya leo sasa ninakupokea. Na kwa sababu nakupokea, ninamuomba Roho Mtakatifu akae ndani yangu, akawe partner na mimi, akaniongoze, akanifundishe, akanisaidie, akanielekeze katika kila jambo ninaloenda kulifanya kwenye wokovu, ili nisije nikafanya kitu chochote nje na mapenzi ya Mungu. Katika zawadi pekee ambayo Yesu alitupa, aliyoiachilia kwetu, ni Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini bado tunaona mambo magumu? Kwa sababu bado hatujajua ile neema na ule upendeleo ambao Yesu alituachia kupitia Roho yake na msaada ambao aliuachia kwetu baada ya sisi kumpokea Yesu. Tumekuwa wakati mwingine tunaona wokovu ni mzigo. Yaani unapookoka unaona wokovu ni mzigo. Kila kitu kinakuwa scattered. Mambo mengi yanakuwa yamevurugika, hayaendi kama ambavyo ulikuwa umetarajia. Maana yake wengi wakiokoka wanatarajia kuona mabadiliko, lakini unaona unavyookoka kuna baadhi ya mambo huyaelewi. Lakini kitu pekee ambacho watu bado hawajajua ni kwamba ile siku unayompokea Roho Mtakatifu akaja akafanya kazi, akaja akafanya makazi ndani yako, kuna steps ambazo unatakiwa uzifanye ili Roho Mtakatifu awe na nguvu ndani yako. Tumesikia Kastori amesema Roho Mtakatifu anaachilia nguvu. Lakini ni kweli Roho Mtakatifu ana nguvu kwa kila mtu? Ni kweli? Kuna watu ambao wameokoka lakini hawana nguvu. Ni kweli wapo watu wameokoka lakini hawana msaada. Ni kweli watu wameokoka lakini hawana ile, huoni mabadiliko, huoni tofauti ya kabla hajaokoka na baada ya kufanyaje? Ya kuokoka.
Sasa siku ya leo ninatamani kila mmoja ajue kwamba unavyoipata zawadi ya Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo unatakiwa kuimwagilia ndani yako, iendelee kustawi na kukua ili iweze kuleta matokeo katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Efeso 5:18, mmoja nisomee Efeso 5:18 na Luka 11:13.
Tena msilewe kwa mvinyo, wala kwa ufisadi, bali mjazwe Roho.
Yes. Na Efeso 5:18, Luka 11:13.
11 mstari wa 13 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu tangu awali alikuwa ametarajia sisi tuishi maisha mazuri, maisha ya ushindi, maisha ya utajiri, maisha ya mafanikio. Lakini shida kubwa ambayo watu wa Mungu tunao, bado hatujamruhusu Roho Mtakatifu akajaa ndani yetu. Kitu pekee ambacho tunapaswa kukijua na kukifanyia kazi, Roho Mtakatifu anapaswa kila siku kuwa updated katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Anatakiwa kuuishwa kila siku katika maisha yetu. Nguvu ambayo ulikuwa nayo jana ya Roho Mtakatifu haiwezi kukusaidia leo, na nguvu ya leo ya Roho Mtakatifu haiwezi kukusaidia kesho. Kila siku ya maisha yetu tunatakiwa kuwa ni watu ambao tunatakiwa kuchaji upya nguvu za Roho Mtakatifu ili ziwe na uwezo wa kutufanya si kuweza kutenda mambo makubwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu ambaye umempokea Yesu tu, ukianza kufanya tathmini ya tangu umempokea Yesu mpaka leo, kuna mambo mangapi ambayo umeyafanya ambayo yameleta impact katika ufalme wa Mungu? Na je, ni kitu gani kilichokuzuia wewe kufika katika vile viwango vya juu? Na pia una matarajio gani kwamba kesho yako itakuwaje? Tumeshaona sasa hivi watumishi wa Mungu wengi wameshaanza kupredict tunaelekea mwisho wa nini? Tunaelekea mwisho wa nini? Mwisho wa mwaka. Tunaelekea mwisho wa nini? Wa dunia. Kitu ambacho unatakiwa kujifanyia tathmini binafsi ni tangu ile siku ya kwanza mama boy uliosema nimempokea Yesu. It means kusema nimempokea Yesu kwamba ile kazi ulionipa nimekupokea, nianze kufanyaje? Kukusaidia. Umeshafanya vitu katika ufalme wa Mungu kiasi gani wakati ulishapewa msaidizi wa kukusaidia kufika kule unakotakiwa kufika? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samu ametusomea nani mstari kutoka Yesu alivyosema kwamba aliwaambia wanafunzi kwamba nitaachilia nguvu juu yenu, Roho Mtakatifu atawasaidia katika kueneza Injili Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nini? Wa nchi. Sasa kama tulishaachiliwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu juu yetu, na kama mamlaka na uwezo tunao, je, tumejifanyia tathmini ni kiasi gani ambayo hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tuliopewa tumeifanyia kazi? Je, tumewahi kukaa na kujifanyia assessment ya wokovu wetu? Kuna watu wana wokovu wa miaka 15 humo ndani, kuna watu wana wokovu wa miaka 10 humo ndani. Katika wokovu wako Umeshajifanyia tathmini ni kiasi gani umeweza kumtumia yule Roho Mtakatifu katika kuleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu? Je, tuna kitu gani ambacho tunaweza tukajitetea mbele za Mungu kwamba hii ndio sababu ya sisi kushindwa kufika katika vile viwango? Kitu pekee ambacho watu wa Mungu tunapaswa kujua na kufahamu, hii ni katika kujengana kama kanisa. Jambo pekee ambalo mtu wa Mungu anapimwa uwezo wake na nguvu na jitihada katika ufalme wa Mungu ni kiwango cha kazi alichokifanya. Na unapookolewa na Yesu, kama umeshapewa kazi, it means siku zote Yesu anachotarajia kutoka kwako ni mabadiliko ya kwako siku hadi siku, mabadiliko ya kazi yako siku hadi siku, vitu unavyovizalisha siku hadi siku, ili usemekane hata katika ulimwengu wa roho wewe ni kiumbe hai. Kwa hiyo unaweza kuwa kumbe ni Mkristo, lakini tayari ulishakufa siku nyingi, hauzai matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika msimu wa uamsho wa huduma wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu Kastori, alitupiga injili fulani hivi. Na leo tunatakiwa kurudi kwenye nafasi zetu kuwaza ni vitu vingapi ambavyo tumevizalisha katika ufalme wa Mungu. Je, una jambo gani ambalo unaweza ukajitetea kwamba katika hili jambo mimi nina kitu cha kujitetea mbele za Mungu kwamba sikukifanya kwa sababu ya 1, 2, 3. Pengine Mungu ulininyima pumzi nikashindwa kufika viwango hivi 1, 2, 3. Mungu nilishindwa kuhubiri injili kwa sababu sikufika 1, 2, 3. Mungu nilishindwa kufanya kitu fulani katika ufalme wako, katika nyumba yako kwa sababu 1, 2, 3. Lakini ukitaka kujifanyia assessment, unaweza ukajiangalia juu mpaka chini ukaona hakuna sababu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maeneo ya msingi ambayo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutusaidia. Kuna mahali ambapo tunaweza tukaona hapa mimi binafsi siwezi. Na unaamini kabisa bila msaada labda wa mtumishi wa Mungu kunisaidia au kunitoa hapa, mimi binafsi siwezi. Kuna kuwaga na hiyo mentality ya watu wa Mungu kuona kwamba kuna kazi fulani siwezi kufanya bila mtumishi wa Mungu, au kuna eneo fulani siwezi kufanya bila mtumishi wa Mungu, au kuna jambo, yani unakuwa una depend kwa watumishi wa Mungu, ili hali ndani yako unajua kabisa Roho Mtakatifu unaye anayekuwezesha kutenda kazi zaidi ya vile viwango ambavyo unaweza ukavipima kibinadamu. Katika eneo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia, anaoleta ujasiri wa kushuhudia injili kwa watu.
Roho Mtakatifu huleta ujasiri wa kushuhudia watu injili.
Tangu mwaka umeanza, ni wangapi ambao umewaleta kwa Yesu? Naomba nitajie watu angalia, yani nione kama kuna mtu ambaye ameshuhudia hata watu watatu tangu Januari mpaka mwezi wa 7. Wako wapi kanisani? Nionyeshe. Nionyeshe. Maanake naona mpaka kule nyuma. Yvonne, wako wapi? Wote watatu. Mama boy wako wapi? Lile tawi lisilozaa nitalikata na kufanyaje? Na kulitupa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu, Kevi, kila siku tunafanyiwa tathmini. Tunapokuja ibadani Jumapili, hatuji tu kukaa. Tunakuja kukaa, kupokea kitu na kwenda kukipeleka. Bwana asifiwe. Tunakuja kupokea na kufanyaje? Na kukipeleka. Tena ni heri yule ambaye hajawahi kuja kanisani kuliko wewe umekuja kanisani na unaijua kweli na ile kweli hujaipeleka. Kwa sababu uwezo unao. Kwani nini kinakuzuia? Mamlaka unayo, Sababu unayo, neno unalo. Ni nini kinachokuzuia? Roho Mtakatifu anatusaidia katika kueneza Injili kwa watu. Ile aibu Johari, kwamba mimi mrembo pale Mbagala nitaenda kusemaje? Nikifika pale chekechea nitasemaje? Lakini mbele za Mungu hiyo haitoweza kuwa ni sababu ya msingi ya wewe kuweza kujitetea katika kazi ambayo Mungu alikuachia. Itauma sana unapokuwa na kundi la wenzako. Naomba nimtolee mfano labda Dana. Ukawa na kundi la wenzako, ukasimama katika kanisa ukaona vitu ambavyo Dana amefanya, au katika ufalme wa Mungu Dana amefanya 1, 2, 3. Lakini ukitaka kujitathmini wewe, hakuna ambacho umekifanya. Na uwezo unao, sababu unao, nguvu unayo, Roho Mtakatifu unaye, neno la Mungu unalo, lakini bado umeshindwa kufanyaje? Kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na je, ni Roho Mtakatifu yuko chini ndani yako? Je, ni huwezi kumtumia? Je, ulikuwa hujui kama anaweza kukusaidia katika hilo eneo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu anatusaidia kutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Sisi tulio watu wa Mungu. Kuna aina ya watu ambao unakuta anakuambia kabisa nimeokoka, lakini kuna jambo fulani nimeshindwa kabisa kuliacha. Maybe nitolee mfano wa kitu kimoja, labda tuseme labda umbea. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nimeokoka, nampenda Yesu na napenda kumtumikia Mungu, lakini swala la kuongea habari za watu, umbea, yaani nikikaa na Mama Boy dakika 2 nilishamzungumzia Mama Ronaldo. Nikikaa na Mama Ronaldo dakika 2 nilishamzungumzia huyu mama. Yaani inakuwa ni shida kuacha hicho kitu. Na ndani yako unatamani lakini imeshindikana. Neno la Mungu linatuambia Roho Mtakatifu moja ya kazi anazozifanya ni kutusaidia kuweza kuishi maisha matakatifu. Je, ni jambo gani ambalo wewe binafsi umeshindwa kuliacha? Hilo ambalo limefanya ushindwe kukua na kustawi kwenye eneo la kiroho ni lipi ambalo ndani ya moyo wako unaweza kuwa mwenyewe unajishuhudia? Labda mimi niseme labda issue gani? Labda tuseme nimeshindwa kila ninapo, labda ninavyoingia online nimeshindwa kuacha kupitia labda zile peji za udaku. Unakuta kuanzia asubuhi mpaka tena watu wenye free wifi. Kuanzia asubuhi kuperuzi TikTok, tena mimi TikTok mpaka nilifuta. Yaani unakuta mtu anashindwa. Yaani kuna vitu vinakupelekea kuingia kwenye site mbaya, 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 kujifunza elimu ambazo zinaiharibu nini? Akili yako. Kuna kitu ambacho unatamani kuacha, lakini automatic unakuta unafanya. Ndani ya moyo wako ni kitu gani? Je, ni dhambi gani ile ambayo ukikaa mwenyewe unatamani kweli hii dhambi natamani kuiacha, lakini nimeokoka kweli, ila ukijikuta umekaa peke yako wewe tu, unakuta hiyo dhambi unaifanya na inakurudisha kule, na ndani yako ukishaifanya ile dhambi, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Wangapi wameshawahi kufanyaga dhambi alafu wakaisikia kuhukumika ndani? Yaani unaifanya, ukishaifanya ndani ya moyo wako unasikia kujeruhika sana, kuumia sana, na unaomba toba kwamba kuanzia leo sitairudia tena, lakini kesho yake tena unafanyaje? Unairudia dhambi ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuwezesha kuyaishi maisha matakatifu. Yaani ile kitu ambayo unaona Kevi huiwezi, ile ambayo huiwezi, Roho Mtakatifu anaweza. Lakini kiwango chako cha kumtumia yeye kukuwezesha hicho kitu, umemtumia kwa kiasi gani? Je, amejaa kiasi gani? Je, amefurika kiasi gani ndani yako ili ile dhambi isiwe na nguvu Kwa sababu utakapokuja kuhukumiwa kwa dhambi hiyo, hutakuwa na cha kujitetea kama mwana wa Mungu. Kwa sababu ya kujitetea huna, kwa sababu msaada tayari Yesu alishafanyaje? Alishakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi hivi nabembeleza eh? Au apostle nikupe maiki? Amsha amsha. Haleluya. Jambo lingine, hutupa ujasiri wa kusimama katika wokovu bila kuhofia watu. Kuna watu ambao wanaogopa sana kusimama kwenye wokovu kwa sababu ya marafiki, majirani, ndugu. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupa ujasiri wa kusimama katika wokovu bila kuhofia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo ambalo binafsi unaweza kuwa na aibu na woga, hofu, mashaka. Lakini tumeshaambiwa Roho Mtakatifu ni nani? Msaidizi. Katika yale mambo tusiyoweza anatuwezesha ili tuweze kushinda katika yale mambo ambayo tumeshindwa kuyaweza kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe binafsi huwezi kuwa na sababu ya kusema kwamba nina uoga au mashaka ya kusimama katika wokovu. Maana yake Roho Mtakatifu anaondoa huo uoga. Kevi, je, mtaani kwako wanajua umeokoka? Kweli nikwambie, kwa mtu aliyeokoka, ukitaka kujua kweli ameokoka, nenda anakoishi. Ukimuulizia huyu mtu akakwambia yule mtu ameokoka, ni kweli ameokoka. Lakini kuna mwingine kwenye mtaa wake, ukienda kumuulizia, jibu atakalokupa utajua ana pretend mbele ya mchungaji kanisani. Lakini maisha anayoishi huko ni tofauti na anayotupretendia wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kwao au kwa watu wengine wajue kwamba amefanyaje? Ameokoka. Lakini kanisani ukimkuta anaruka hapa yani malaika Gabriel huyu hapa. Lakini huko ni mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya mambo ukiamua kuweka miguu yako miwili kwenye wokovu, weka miguu yako miwili. Yaani usiwe mmoja nje mwingine ndani, kwa sababu hakuna unayemdanganya. Kwa sababu mimi binafsi wala baba sina mbingu ya kumpeleka mtu. Baba, tuna mbingu ambayo tumeikodisha. Sina mbingu ya kumpeleka mtu. Lakini anayekuona mpaka sirini anakujua vizuri. Na yeye ndo ana mahali kwa kufanyaje? Pa kukupeleka. Bwana asifiwe. Yaani mliokaa mbele leo nitawatolea mfano, msinichoke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama boy nikifika Alexia, niambie kuna yule mama mnene muombaji hatari yule. Tukifika yani kwenye eneo la uombaji mtaa, mtu kalipuka pepo usiku, ni yule mama. Yule mama mnene anapikaga pale nani yule, yani yule. Lakini nikifika nisipoambiwa hivyo, bado una safari ya kwenda. Bado una kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sisi ni watu wa rohoni, katika eneo letu la wokovu tunapaswa kuwa na ujasiri wa kile ambacho tunakiamini, maana Roho Mtakatifu ndiye anayetupa ujasiri wa kusimama na kuipambania Injili. Bwana asifiwe. Jambo lingine, Roho Mtakatifu huachilia kwetu karama, huduma, vipawa na kutufundisha namna ya kuvitumia. Bwana asifiwe. Humu ndani nani ana huduma? Anyoshe mkono juu. Nani ana huduma? Yaani hujui umeitwa kufanya nini? Aha, nitakwambia. Roho Mtakatifu anagawa huduma. Yaani miongoni mwetu hapa hivi tuna manabii, lakini huwezi kuona wakitoa unabii. Tuna walimu, lakini huwezi kuona wakifundisha. Tuna wainjilisti na waifanye hiyo injili. Tuna wachungaji, lakini hawafanyi kazi za kichungaji. Hivi mchungaji ni mpaka awe na kola? Bena. Mchungaji ni mpaka awe na kola? Tuna maaposto, yani hayuko mwenyewe. Tuna maaposto huku Sharifa. Wewe sio aposto? Tuna maaposto Ambao Roho Mtakatifu hizo huduma tayari ameziweka ndani yenu. Lakini kwa nini hazifanyi kazi? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yenu yuko katika kiwango hichi cha chini. Kwa hiyo wewe unaamini wewe ni mpitaji tu. Yaani mimi ni msindikizaji katika safari ya watu wanaoenda mbinguni, na mimi ni nini? Msindikizaji. Kuna mtu nilikuwa namtania humu katikati yetu, nilikuwa naambia unajua wewe ni mchungaji, ananiambia mimi sio mchungaji. Sasa ameshaanza kuona kwamba yeye ni mchungaji. Akaniambia mimi sina huyu mwenyewe. Wewe aliniambia mimi sio mchungaji. Zamani kabisa. Mimi sio mchungaji, siwezi kuwa mchungaji. Nikamwambia sawa, tupo hapa. Lakini wakati wa Mungu ulivyofika, mwenyewe automatic. Lakini kwa nini? Kwa sababu alimpa ruhusa Roho Mtakatifu kuweza kumfunulia kile alichonacho. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa shida kubwa inakuja hapa kwamba kama Roho Mtakatifu anagawa karama, anagawa vipawa, anagawa, yani tuna watu ambao ni waimbaji. Yani ukimsikiliza Johari, mi siwezi. Mi iko kipaji sina. Lakini Mungu amekupa. Na binafsi lazima nikiheshimu. Unajua eh? Lazima nikiheshimu kitu alichonacho nani? Johari. Kwa sababu aliyempa ni nani? Ni Mungu. Yaani siwezi kutaka kuwa Johari na wala sitaki Johari awe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichonacho Johari, kama mimi namheshimu Mungu na kama mimi nampenda Mungu na kama namheshimu Roho Mtakatifu, lazima niheshimu mafuta alionayo Johari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile vitu Johari amepewa na lengo hasa ni kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kanisa haliwezi kukamilika bila kuwa na viungo mbalimbali ndani ya kanisa. Uniambie sasa hivi mimi nikakae pale kwa Jerry, hamna, sielewi kitu. Lakini Jerry anapiga kodi ambazo yani mimi utakuta tunacheza lakini sielewi. Yani sijui chochote. Lakini aliyempa ile karama ni nani? Roho Mtakatifu. Na Jerry ukimwambia sasa hivi aanze kufundisha kama Brian. Juzi nilikuwa naambia Brian kazi yako ni ngumu sana. Hawezi. Kwa hiyo yule amepewa cha kwake, Jerry amepewa cha kwake, Castori kapewa cha kwake, Sam kapewa cha kwake, Catherine kapewa cha kwake. Kila mmoja anatakiwa kuheshimu kitu cha nani? Cha mwenzake. Kwa sababu utakavyokiheshimu kitu cha mwenzako ni kwamba umemheshimu nani? Mungu. Bwana asifiwe. Lakini usipoweza kukiheshimu kile kitu cha mwenzako, it means wewe umeingia kwenye conflict na nani? Kwa sababu hicho ni kiungo alichokiamini kukiweka kwenye kanisa. Ndio maana yake natamani kusema kwenye kanisa hakuna mtu ambaye amekuja bure, na usitake kukaa kama mpitaji. Umeelewa? Yaani Mary, unawezekana ukawa ni intercessor. Kwa Kiswahili intercessor ni nani, Eunice? Waombaji. Lakini yule muombaji ambaye sio yule wa baba yetu. Muombaji ambaye akisimama kuomba kuzimu inafanya hivi. So unajua kuna yule mtu akiomba kuzimu imepoa. Yaani haitikisiki. Alafu kuna yule ambaye akiomba kuzimu inafanyaje? Yaani wanajiuliza huyu ni nani anayerusha makombora huku. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake katika nini? Katika kanisa. Kwa hiyo tumheshimu kila mmoja. Na ili na wewe uheshimiwe kwa ulicho nacho, tamani kujua Roho Mtakatifu ameweka nini ndani yangu. Yaani usikae kama mpitaji, yaani mguu nje mguu ndani. Yaani leo ukifanya hivi umeenda kwa Mwamposa. Ukitoka kwa Mwamposa ukitikiswa hivi kidogo unaenda, yani mpaka Yesu anarudi, wewe ni wa kutanga tanga, huduma hii, huduma hii, huduma hii. Ukui. Bwana asifiwe. Haukui. Lakini Roho Mtakatifu ukimruhusu akutumie, unakuwa pale pale ulipo. Unabadilika pale pale ulipo. Unainuliwa. Jamani, Mungu ni halisi. Amen. Mungu ni nini? Halisi. Na Mungu hana upendeleo.
Kwamba ana kundi lake la watu tu, kwamba maombi yanayoombwa na apostle tu ndo anasikia. Anamsikia kila mmoja na ana uwezo wa kumtumia kila mmoja kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. So mimi ninapofundisha polepole. Sasa muite Kastori, mpe maiki. Tunafanana? Hatufanani. Na iko hivi, ukishaona mwenzako ana kitu na ukakipenda, usikitake kile kile. Tamani Roho Mtakatifu akupe cha kwako. Kinawezekana kile cha kwako ni cha tofauti kabisa na kile alichonacho na kikamtolea Mungu utukufu kwa viwango vya juu zaidi. Bwana asifiwe. Amen. Kitu kingine, Roho Mtakatifu hutusaidia katika maombi. Haleluya. Ni wangapi ambao unakuta ili swali, hata kuna siku nilifundisha maombi. Kwenye maombi bila Roho Mtakatifu ni kazi ngumu sana. Yaani kusema, kwa sababu mimi mwenyewe kuna kipindi nimeshawahi kuomba bila Roho Mtakatifu na kuna kipindi nimeshawahi kuomba na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninachokuambia ninakijua. Maombi bila Roho Mtakatifu ni kazi. Utasoma katika Warumi 8:26. Yeye ndo anayetusaidia kuomba inavyotupasa. Haleluya. Anatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wanaingia kwenye maombi kuomba mapenzi ya kwao. Haleluya. Ndio maana yake kuna wakati mtu anasema mbona maombi yangu hayajibiwi? Mbona maombi yangu hayajibiwi? Kumbe wakati wa maombi ulitumia hisia, ulitumia shauku, ukapata hasira tu na baraka pale, kuna kitu kanikwaza, ngoja niende nikamwombee yule kijana. Baba mwangalie yule, yani Bwana piga, piga. Yani tofauti na mapenzi ya nani? Yaani unakuta kesho unakutana na Baraka amenawiri kuliko vile kabla hujampiga jana. Haleluya. Kwa sababu Mungu hahusikagi kwenye maombi ambayo sio mapenzi yake. Unapoteza nini? Muda. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kwa nini tunatamani kumjua? Kwa sababu anatusaidia kwenye maombi. Kwa sababu maombi ni sehemu sensitive sana ambayo maombi yanatupeleka moja kwa moja kwenye hazina ya nani? Ya Mungu. Hichi kitu nilifundisha. Amen. Maombi yanatupeleka kwenye hazina ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kama yanakupeleka kwenye hazina ya Mungu, automatic lazima Roho Mtakatifu ahusike moja kwa moja katika kukuongoza kwenye maombi sawa sawa na apendavyo nani? Mungu, lakini sio sawa sawa na upendavyo wewe. That's why kuna wakati unaweza ukaingia kwenye maombi ukashindwa kuomba, ukakuta tu unanena kwa lugha na kulia, lakini ndani yako, kwa wale wasioweza kufasiri lugha, unakuta tu unanena kwa lugha, lakini unaona roho yako inawasiliana na nani? Na Mungu direct. Na ukileta kwenye Kiswahili chako haiwezekani, unarudishwa kule kule, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kukitengeneza ndani yako. Kuna kitu Mungu ambacho anafanyaje? Anakifanya. Kwa hiyo maombi siku zote, tamani sana Roho Mtakatifu ahusike. Kama unaona unavyoingia katika eneo la maombi wewe ni mkavu, kuna kuwa na ukavu na ukame. Yaani unaenda kusema Baba katika jina la Yesu, lakini unaona kama ombi limeishia kwenye nini? Kwenye bati. Kuna hiyo hali eh? Kuna vitu unavyoweza kuvitumia. Kuna wakati unaweza ukatumia nyimbo za kumwabudu Mungu, kuna nyimbo za kumsifu Mungu, kuna kutafakari uzuri wa Mungu, kuna maneno mazuri ambayo unakuta wakati mwingine tunapoingia kwenye maombi tunasema tumwazimishe Bwana kwa maneno mazuri. Vile vitu vinauvuta uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sasa anavyokuja unakuta sasa ulipanga leo kuombea swala labda la ndoa Kevi, lakini ukakuta Roho Mtakatifu anaposhuka anakuelekeza kuombea swala la kumwombea labda Eunice. Unakuta labda Eunice alikuwa anataka kuingia kwenye hatari, labda ni ajali au labda kuna changamoto fulani. Kwa hiyo anakuhamisha kutoka kwenye ombi lako la ndoa kukupeleka kumwombea Eunice kwenye eneo la nini? La kuepuka kwenye nini? Kwenye ajali. Changamoto ya kuomba bila Roho Mtakatifu, utaomba maombi ambayo tunasemaga ni hewa. Ni maombi ambayo unapiga bila kuwa na nini? Maarifa. Unapiga bila kuwa na nini? Na macho. Lakini kwa Roho Mtakatifu katika maombi yanayokuelekeza, unaomba maombi ambayo ni halisi, unalenga kitu ambacho Mungu anataka ukishughulikie kwa wakati huo. Kwa sababu unaweza kuingia kuombea swala la kazi, Mungu anataka uombee Tanzania.
Sasa kama ukishindwa kuiombea Tanzania ikapata vita siku 2-3 zijazo, utafanya kazi kwenye nchi gani? Sawa, Mungu akakupa kazi, lakini nchi iko kwenye vita, utaendaje kazini? Ni ngumu. Kwa hiyo ni vizuri katika maombi, tamani sana ushirika na Roho Mtakatifu ili akusaidie katika nini? Maombi. Haleluya. Ni wangapi tuko pamoja? Naona Sam tuko pamoja sana pale nyuma. Safi sana. Haleluya. Jambo lingine ambalo ukijazwa Roho Mtakatifu anakusaidia, hubadilisha tabia za watu na kuyakuza matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako. Siku zote Roho Mtakatifu anavyoingia ndani ya mtu hubadilisha tabia zetu, hubadilisha asili zetu. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo binafsi kwa uwezo wako hauwezi. Kuna baadhi ya vitabia ambavyo unakuta wakati mwingine ni vya kurithi. Kuna mtu anakuambia ni sisi kwetu tunakuaga na hasira. Yaani nikishikwa na hasira na uwezo wa kubeba kitu chochote nikakupasua. Lakini unakuta kile ni kitu cha kufanyaje? Cha kurithi. Bwana asifiwe. Ni tabia ambayo inakuwa inashikilia watu ambao sasa bila msaada wa Roho Mtakatifu Mary, hizo tabia tuweze tukafanyaje? Hatuwezi tukaziacha. Haleluya. Haleluya God. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutusaidia katika kubadilisha tabia. Bwana asifiwe. Na kukuza matunda ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe. Matunda ya Roho Mtakatifu tunayajua. La kwanza Sam, utu wema. Betha, upendo. Sara, upole. Kevi, uvumilivu. Sam, kiasi. Ivoni, upole na kiasi. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu akiingia kwako huwa anafanya mapinduzi. Haleluya. Anafanya mabadiliko hata ya tabia. Kwa hiyo mimi ili niweze kujua una Roho Mtakatifu ndani, sihitaji kukupima na darubini, ila nitaangalia matendo yako tu, nitajua hapa hamna. Yaani no matter what unajitahidi kunena kiasi gani, lakini matendo yako ndio yananiambia una Roho Mtakatifu ama una Roho Mtakatifu. Sihitaji kitu kingine cha kupima, kwa sababu Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu anabadilisha mambo. Bwana asifiwe. Kuna yule alisemaga tulikuwa walevi kuliko wewe, lakini Yesu ni nani? Ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa vibaka kuliko wewe, lakini Yesu ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye bado yuko kwenye vielementi vya kufanya vitu ambavyo visivyofaa, still bado Roho Mtakatifu hayuko ndani. Unahitaji kufanya nguvu ya ziada, maombi ya ziada, kumkaribia Roho Mtakatifu ili aweze kufanya mabadiliko ndani yako. Haleluya. Wangapi wako tayari kufanya mapinduzi? Haleluya. Sifa kuu za Roho Mtakatifu, huwezi kumdanganya kitu. Yunisi, nisomee Wakorinto wa kwanza 2:10. Wakorinto wa kwanza 2:10. Leo Diana hayupo.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Haleluya. Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya nani? Roho Mtakatifu huwezi kumdanganya kitu chochote. Yaani anatujua jinsi tulivyo, anatufahamu jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu huwezi kumdanganya jambo lolote. Haleluya. Anatujua jinsi tulivyo. That's why, ndo maana kama Roho Mtakatifu anaweza kukujua jinsi ulivyo na hakuna ambacho unaweza kumficha, Na hata alichonacho Mungu hawezi kukuficha. Ndio unaweza kukuta kuna wakati mtu anaweza kuingia kwenye hatari fulani au kwenye jambo fulani ambalo haliko vizuri. Usiku baba amelala, Mungu akamletea picha ya hilo jambo. Unafikiri ni nani ameleta picha ya hilo jambo? Ni Roho nani? Mtakatifu. Anafunua wazi, kwa sababu yeye hakuna kitu chochote unachoweza kufanyaje? Kumficha. Yaani mambo yako unaweza ukayaficha hata mbele za watu na wazazi na ndugu wasijue, lakini Roho Mtakatifu huwezi kumficha. Na Roho Mtakatifu huyafichua mambo yote na kuyaweka wazi. Na Roho Mtakatifu sio mbea. Huwa akifungua jambo anahitaji lisaidike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku zote katika kila jambo lako weka kwenye akili kwamba Roho Mtakatifu hafichwi jambo. Weza binadamu hawajakuona, lakini Roho Mtakatifu hafichwi jambo. Na kama analijua jambo, yeye anachagua wa kumuonyesha. Tunaweza tukawa wote tuko kanisani, lakini jambo langu mimi ninalolificha, leo Mungu anaweza kuja kumuonyesha Mama Hussein. Kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo siku zote katika wokovu tuweke kwenye akili yetu na fahamu zetu kwamba sifa kuu ya Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Hakuna jambo lolote unaweza kufanyaje kumficha. Eunice, nisomee Yohana 16:13, tunaelekea kumaliza.
Yohana 16 mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Haleluya. Hata kama kuna wazo ambalo Mungu analiwaza kwa ajili yako, Roho Mtakatifu akiliona tu katika moyo wa Mungu, ana uwezo wa kuja kukwambia. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu huwa anapenda sana. Ndio maana yake tunatamani kila mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Huwa ukijenga ushirika naye, kuna vitu ambavyo hauhitaji nguvu kuvijua. Mimi baba ushahidi, kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea kwake na nikamwambia kabla hakijatokea, na siku kikitokea na prove ni kweli. Kuna 1, 2, 3. Lakini nani amesema? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema anataka either hicho kitu ufanyaje, ukishughulikie. Lakini kama usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kujua, na mwisho wa siku unakuja kukuta unapata hasara kubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu afichwi jambo, na chochote kinachofanyika hata kwa siri yeye anajua, na huwa akijua anaweza kumchagua mtu yeyote wa kumwambia kwamba kuna 1, 2, 3. Lakini katika kutengeneza vitu kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Sasa faida hiyo mojawapo ya kuwa na Roho Mtakatifu, hutahitaji kupata information kwa watu. Hivyo hutataka watu wa kukupa taarifa ya vitu. Hivi kuna habari gani? Kwa sababu hizo habari kabla hazijafikia watu, Roho Mtakatifu anakuwa ameshafanyaje? Amekwambia. Kwa hiyo ukiona mtu anatafuta information kwa watu, inamaanisha Roho Mtakatifu ndani yake ni hafifu. Amen. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Anapoingia ndani ya mtu huanza kumfundisha. Kwanza anaweza kukufundisha, nilikuwa nimeanalyze hapa namna ya kuvaa, atakupa ile amani ya kuvaa, hata namna ya kuchagua nguo. Haleluya. Si mmeniona leo? Amen. Anakufundisha hata namna ya kujibu watu. Unaweza kukutana na mtu umemuuliza kitu akakupa jibu ambalo yani unaanza kujiuliza huyu ni mwenzangu katika Kristo ama ni nani? Lakini Roho Mtakatifu huwafundisha watu hata namna ya kujibu. Anawafundisha namna ya kuongea lugha ambayo itamfariji mtu mwingine. Unajua tunapokuwa katikati ya watu hapa, unaweza ukaongea kitu kikawa dawa na kumponya mtu mwingine, ama ukaongea kitu kikamjeruhi mtu. Sasa ukiongea jambo likamjeruhi mtu na kumuumiza mtu, umetumia akili zako. Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya hilo jambo. Haleluya. Kwa hiyo anatufundisha kuongea, pili kujibu.
Tatu, namna ya kusamehe. Anatufundisha bidii hata katika kufanya kazi na kila kitu. Pia anatufundisha kusudi la Mungu katika maisha yangu, namna ya kuyachukulia mambo, namna ya kuishi na watu, namna ya kujali watu na kadhalika. Yaani mfumo mzima wa maisha Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukufundisha. Ni watu gani uambatane nao, ni watu gani ujiepushe nao. Ni njia ipi upite, ni njia ipi ufanyaje? Uache. Kuna aina hata ya kazi, ajira, ajira gani niende, ajira gani nifanyaje? Niache. Maana yake kuna vitu unavyoweza kuingia vikakuletea nini? Shida kwenye maisha. Haleluya. So katika kila kitu muhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu ili katika kila tunachokifanya tusiweze kukosea. Naomba anayeandika notes atamsaidia Mama Boy na yeye atakopi. Yaani vitu ni vya msingi. Yaani hitaji wa mama wa Peniel tuwe fire. Tuwe nini? Fire. Unaelewa fire? Moto. Tunahitaji tuwe moto. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vizuri sana kuwa navyo na tuvifanyie kazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha utaratibu mzima wa maisha. Juzi baba alikuwa ananiambia mimi sasa hivi chakula kwangu ni optional. Yaani kula kwangu ni kitu cha ziada. Kwa sababu kuna stage imefika sasa Roho Mtakatifu ameshanifundisha hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye every time kuna chomchom. Yaani kuna hiki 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 hiki. Lakini sasa hivi unaweza ukampa chomchom akakwambia hapana. Yaani ni namna ambavyo Roho Mtakatifu amemtrain hata namna kufanyaje? Kula. Bwana asifiwe. Na hilo Mungu atusaidie sana. Amen. Kwa mfumo mzima wa maisha Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia, kutufundisha namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya yani hivyo. Kuna aina ya watu sio lazima pia, kuna aina ya watu ambao ukijilinki nao hata majirani huko makazini wana uwezo mkubwa wa kufanyaje? Kukupoteza. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuna wakati anakufundisha. Kuna vile viashiria vya Roho Mtakatifu tutavisoma wiki ijayo. Kuna kuwa na vile viashiria vya Roho Mtakatifu ambao unasikia ndani kuna amani ya moyo. Au kuna wakati unasikia moyo unakosa nini? Amani. Mtu anakuambia kuna mtu fulani amekuja lakini moyo wangu umekosa nini? Amani. Yaani pale kuna sauti ambayo Roho Mtakatifu anafanyaje? Anakuambia. Ama kuna kitu kimetokea, unasikia tu umekaa mahali, moyo mapigo ya moyo akapiga pa. Kwa hiyo ujiulize ni nini? Unaanza kupigia simu, mama unaendeleaje? Sio fulani ujambo, sio kitu fulani, unaanza kupigia simu kila mtu. Pengine kuna mtu amepata ajali, lakini pale kuna kitu Roho Mtakatifu anakuambia kijakaa sawa. Haleluya. Au unafika sehemu fulani unataka kuagiza chakula kula, hamu appetite inafanyaje? Inakata. Kwa sababu pengine kile chakula ungekula kina shida au kina madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu, huwa anatufundisha, huwa anatuelekeza katika kila kitu. Na ili azidi kukuelekeza, utakiwe ukielekezwa jambo la kwanza ushupaze shingo, kwa sababu kuna wakati Roho Mtakatifu ananyamaza. Na gharama ya Roho Mtakatifu kunyamaza ni kubwa sana, maanake mpaka uirudishe itakugharimu sana. Yaani tunafundisha mambo ambayo hata kwenye maisha sisi tulishakutana nayo. Bwana asifiwe. Anakuelekeza kufanya jambo na wewe unashupaza shingo. Tunazungumza mfano labda mabinti, kuna kijana umempenda, handsome boy, tall, black, ana gari. Yaani pale umeona ndani yako unakosa, ndani yako unasikia unakosa nini? Amani. Lakini mwilini yani unaona kuna show off. What if marafiki zangu wakaniona niko kwenye hii haria? What if wakamuona kwenye send off for this man tall, black? Oh my God. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati Roho Mtakatifu anatusaidia, na akikusaidia kwenye jambo usishupaze shingo, lifanyie kazi haraka iwezekanavyo ili azidi kuwa na sauti kubwa ndani yako akusaidia. Amen. Utasoma mwenyewe Wakorintho wa kwanza 2:13. Amen. Roho Mtakatifu ni msaidizi, alishaeleza Sam na tulisha isemea hapa katika Warumi 8:26. Roho Mtakatifu ni mfariji. Amen. Hatupaswi kuona watu wa Mungu wakiwa na huzuni.
Mashaka, vilio. Roho Mtakatifu ni nini? Mfariji. Haijalishi unapita katika kipindi gani, katika wakati upi, mfukoni pesa hamna, ada unadaiwa, kodi ya nyumba imeisha, yeye ana nini? Anajibu. Amen. Kwa hiyo ukilibeba mwenyewe hilo jambo litakulemea. Na tangu umewahi kubeba matatizo yako umefika wapi? Hebu nipe taarifa. Wewe ulibeba matatizo yako, sasa hivi umefika wapi? Msata? Chalinze? Au bado uko Ubungo? Hakuna aliyebebaga matatizo yake mwenyewe yakampa suluhisho la kudumu. Lakini siku zote majibu yanayotoka kwa Mungu ni majibu ambayo ni halisi na ya uhakika. Haleluya. Amen. Okay. Kwa hiyo hakikisha kila mtu anajiungamanisha na Roho Mtakatifu ili kuweza pia kujua kusudi, wito wako, ili ujenge mwili wa nani? Wa Kristo. Tunatamani kuona matunda, tunatamani kuona mabadiliko katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Tunatamani kuona mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kiuchumi katika kila eneo la maisha yetu. Tunataka kama tuna Roho Mtakatifu tu watu wa tofauti. Jamani, kuna ule wokovu ambao ni wokovu tunasemaga ni wokovu. Ni wokovu gani timu yangu? Nikumbushe. Bubu au wokovu usiokuwa na mashamra shamra. Yaani ni wokovu ambao umepoa. Bwana asifiwe. Yaani huwezi ukamimpress mtu kuokoka. Unajua Mary, mtu unaweza ukaenda kumwambia mtu aokoke na akakataa kwa sababu tu akikuangalia ni haoni lile changamko. Haleluya. Tunatamani kuona wokovu ukileta changamko na mabadiliko kwenye maisha yako. Hebu Roho Mtakatifu tumpe ubize kidogo. Tusimwache apoe, tusimwache atulie, tusimwache anyamaze. Haleluya. Tusimwache akae kimya. Tumbidishe afanye vitu. Atujaze, atubadilishe, atuinue, atutengeneze, tupelekwe viwango vingine. Yaani kwa kuna shamra shamra. Yaani wokovu wako uwe ni shamra shamra. Kwa sababu wokovu wako ukiwa umepoa, hakuna mtu atakayeenda kumwambia hizo habari akakuelewa. Na kuna watu wengi tumeshindwa kuokoa kwa sababu wokovu wetu umefanyaje? Umepoa. Kwa hiyo unatakiwa wokovu huo umechangamka. Kwa kuna vitu vinatokea, kwa kuna mabadiliko yanatokea. Kwenye familia mabadiliko, kwenye kazi, kwenye mabadiliko, kwenye uchumi. Hebu mtumie. Haleluya. Mtumie, jibidishe, mtafute. Mtafute kwa bidii. Tamani kujua vile vitu vya Roho Mtakatifu, zile kara. Hebu kuwa na uchungu. Yaani kuna mtoto wangu ana uchungu na mambo ya rohoni. Nataka nimtolee mfano kastori. Yaani kuna wakati anaweza kukutumia kitu. Mama, hiki kimekaaje? Kwenye hili, yaani anasumbua. Yaani kwenye mfano haja relax. Yaani anatamani kuona kuna jambo fulani linatokea na kuna jambo letu liko jikoni, hebu gonga tano lile. Yaani ana vitu yule. Ana vitu. Kwa hiyo wokovu una chachu, yaani una vitu vitu fulani. Lakini sio wokovu ambao Jumapili ndo tunakuja nini? Kanisani. Tukishakuja Jumapili, tukimaliza ibada tunarudi tena nyumbani mpaka Jumapili ijayo. Kweli hata wewe mwenyewe uchoki eti mama? Mtu unachoka. Lakini wokovu unatakiwa kuwa na nini? Shamra shamra. Tamani kufanya vitu katika ufalme wa Mungu. Kuwa na muda binafsi. Funga tatu kavu, jaribu. Funga hata basi tatu kavu inakushinda, basi funga moja. Ile moja tu sema basi Jumatatu nitakuwa nafunga juma ngapi? Mama pale katuambia nafunga ngapi? Hivi kweli mama anihukumu mimi mbele za Mungu? Sikubali. Mama anafunga ngapi? 3 katika 7. Haleluya. Kweli mimi nifunge moja? Hebu tupate wivu. Kwa sababu Mungu akianza kumtumia mama kuliko sisi vijana, itakuuma na utajisikia vibaya. Amen. Mama, mimi nataka sasa hivi mwili wangu ufike hapo. Tunaanza kufunga ngapi? 3.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa Peniel, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani tuone wanawake wenye nguvu, wanawake wenye ushawishi. Tusisinzie. Yaani ukiona umesinzia, ujue kwenye ulimwengu wa roho wamekubeba, wanakubembea huko. Yaani umesinzia totoro, wanakubembea tu, wanasukumana, huyu analeta huyu. Lakini ukiwa moto, it means kule wamesha kushindwa. Amen. Kwa hiyo vitu vyako vinakuwa wazi, unaweza ukaanza kufanya mambo makubwa na yanayoweza kuonekana. Bwana asifiwe. Wiki ijayo tutajifunza Wagalatia 5:22 hadi 23, ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini ukausome huo mstari. Nimesema Wagalatia ngapi? 22 hadi 23. Kajifunze matunda ya Roho Mtakatifu. Alafu Jumapili tukutane hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Ninatamani siku ya leo tupate wivu wa kufanyika upya. Haleluya. Tufanyike upya, tutengenezwe upya. Kuna vitu vianze kuonekana upya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vianze kufanyika upya. Eunice. Tunakataa uzito wa kiroho. Tunakataa wokovu. Yaani tunasemaga ulokole. Yaani mtu aliyeokoka ambaye hana amshamsha, tunaitaga walokole. Kwa hiyo siku yote mahali popote mtu akikuita mlokole, pigana. Maanake mlokole ni mtu aliyeokoka asiye na mabadiliko, yuko loko loko. Unajua mlokole ni kitu loko loko. Bwana asifiwe. Mtu akikuita mlokole, kataa. Sisi wala sio makanisa ya walokole. Sisi ni makanisa yaliyojazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hatuna ulokoloko. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunakataa ulokole. Watu ambao tumesinzia kiroho, hatukui, hatustawi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuna maneno tukayatamke kwa ushindi. Bwana asifiwe. Natamani kila mmoja apate nafasi ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ikawe ni tabia yako na desturi yako kukiamsha hicho kitu ndani yako. Kutamani kisizime wala kisipotee ndani yako. Kiwe hai na kiwe halisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuona matokeo katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninaomba tunyooshe mikono yetu juu. Pale ulipo, nyoosha mikono yako juu na usinitazame mimi. Mimi sina cha kukupa, ila Mungu anacho cha kukupa. Sina cha kukubadilisha, ila Roho Mtakatifu anacho. Leo ninatamani kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, tamani wivu wa kubadilika, tamani wivu wa kuinuka, tamani wivu wa kusogea, tamani kufika katika viwango vingine, tamani kuwa ni mtu miongoni mwa majina ambayo ameacha historia kwenye jamii, kwenye kanisa. Yaani wewe ni mtu ambaye likitajwa jina lako ni kuzimu inatetemeka kwa ajili ya yale mambo ambayo utayafanya katika ufalme wa Mungu. Pata hasira ya kufanya vitu katika ufalme wa Mungu. Yaani kama ukoo wenu ulikuwa ni ule ukoo unaotoa waganga, watu washirikina, hebu fanya mabadiliko binafsi. Zile madhabahu ambazo zilikuwa zinatoa washirikina iishie kwenye upande wako, isifike kwa watoto wako, uzao wako, iwe kwako ndio mwisho.
Na mabadiliko yanaanza kwa mtu, sio kikundi cha watu. Sasa wewe mwenyewe ukiamua ndani yako kubadilika, una uwezo wa kubadilika. Lakini wewe pia ukiamua kubaki yule yule, pia ni ndani ya uwezo wako. Lakini tuko katika kipindi cha kushindana, kwa sababu mwisho umekaribia. Tuko kwenye deadline. Hebu tamani na wewe ufanye kitu. Hebu tamani na wewe ufanye kitu. Hebu fanya kitu. Pata uchungu wa kufanya kitu. Wewe kama wewe, bila kuangalia kundi la watu au nani amekuzunguka. Tamani wewe kama wewe. Kuna muda ambao uliupoteza sana kwa kufanya huduma kimazoea. Ulifikia wakati ukamzoea Mungu na kumchukulia kawaida. Yaani tu kawaida. Yaani tu kilichokusaidia ni kwa sababu unaishi ndani ya neema. Lakini ilikustahili hukumu. Kwa sababu kwa jinsi ulivyokuwa unaishi, ulikuwa unaishi kimazoea wakati ulipewa wajibu wa kufanya. Leo ni wakati wa kwako binafsi wa kutamani Mungu akubadilishe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Toa sauti na useme kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Fanya jambo jipya ndani yangu. Umba kitu kipya ndani yangu. Fanya jambo jipya ndani yangu. Umba kitu kipya ndani yangu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ikiwa kuna eneo ambalo nilifanya kwa ulegevu, nilifanya kwa mazoea, ninakuja mbele zako. Ninaomba Baba ukanisamee. Ninaomba Baba ukanisamee. Ninaomba Baba ukanisamee kila hatua katika wokovu wangu ambao nilifanya kwa mazoea, ambao nilifanya kwa kiburi, ambao nilifanya kwa majivuno, ambao nilifanya kwa chuki. Ninakuja mbele zako Baba, ninaomba unisamee. Baba, ninaomba unisamee siku ya leo kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Ninaomba Bwana kafanye kitu kipya ndani yangu, kaumbe kitu kipya ndani yangu, kafanye kitu kipya ndani yangu, kaumbe kitu kipya ndani yangu. Ndani ya moyo wangu nina shauku ya kukutumikia. Ndani ya moyo wangu nina shauku ya kuleta mabadiliko katika ufalme wa Mungu. Ndani ya moyo wangu nina nia ya kuleta mabadiliko katika ufalme wa Mungu. Siku ya leo ninatamka kwa kinywa changu, niko tayari, niko tayari kuanza mwanzo mpya na wewe, kuanza msimu mpya na wewe. Fanya kitu kipya ndani yangu, achilia moto mpya ndani yangu, achilia moto mpya ndani yangu. Roho Mtakatifu, wakati huu wewe ninaomba ingia ndani yangu, achilia moto wako, achilia moto wako, moto wa huduma ndani yangu, moto wa kazi ndani yangu, moto wa kuzaa ndani yangu, katika jina la Yesu. E Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako nikiwa na kiu, nikiwa na kiu, usinyamaze. Nikiwa na kiu ya kuwa karibu na wewe zaidi. Najua ya kwamba Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaidizi, wewe ndio msaidizi wangu. Wewe.